Nadhifu, si ndio jamani? Hakuna mwanamke aliyezaliwa mbaya. Wanawake wote are beautiful. It is you unajiwekaje, ila hakunaga kusema this is ugly. Ile neno ugly kwa wanawake halipo. Na nipende kukupongeza meneja pamoja na benki ya CRDB kwa ujumla kwa kuendelea kutambua thamani ya mwanamke kwa kutuwekea mazao yanayotufanya yawe chachu kwetu. Naona pale unasema tunakuwezesha mwanamke kujijenga kupitia akaunti ya Malkia. Benki yoyote ambayo inaweza kufanya mambo haya kama ninyi wa CRDB mnatuamsha. Wakati fulani kutunza fedha ni kazi, saving ni kazi ngumu sana. Lakini tunapopata uhamasisho, tunahamasishwa mara kwa mara. Hata juzi meneja Mishi alikuwa na mwenzie pale uwanjani Rwanda Zovwe, niliona wanahangaika na wanawake, mwanamke kakopeshwa 100,000 tu, lakini anafundishwa kusave. Sababu wewe hapa ndani tukikupa 100,000 utaenda kusave jamani? Si unaona haiseviki, eh? Unaiona kama vile haitoshi. Lakini nilifurahi kuona kwamba viongozi wanawake wa benki ya CRDB wako pale na waliwahimiza wale wanawake fedha ile waliowezeshwa na Dr. Tulia wawe na mfumo pia wa kusave. Kwa hiyo kwenye swala la kuweza kufikia malengo pia na sisi wanawake tuendelee kuhakikisha tunakuwa vinara wa kutunza fedha. Fedha ndogo yoyote unayoipata wewe ukaiona ni ndogo, hata kama ni 5,000, 10,000, angalia asilimia ngapi uweze kuitumia na asilimia ngapi uweze kuiweka kwa lengo la kuweza kujijenga. Hivyo ndugu meneja, niendelee kukupongeza kwa kuwa benki bora kabisa ambayo inafanya vizuri kwa hapa Mbeya, lakini mahala pengi tunaiona ikifanya vizuri. Naomba nitoe wito kwa kupitia hii kauli mbiu yetu kwa kusema tusiogope kuwa challenge. Wakati wowote ule, changamoto, misukosuko huwa inatupeleka kwenye mafanikio makubwa sana. Hata mimi ambaye mnadhani kwamba labda nimefanikiwa kufika hapa, changamoto ni nyingi sana sana sana, sio rahisi. Ambao walijaribu kama mdogo wangu pale, naamini amejifunza, sio rahisi, lakini you need to have determination. You just say to yourself, I must. Ukishasema I must, itakuwa. Wote mnafahamu mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, lakini nilifanya high risk ya kuacha kazi kwa kumuomba mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais, naomba niache huku nijaribu huku. Akasema ole wako ukashindwe. Nikasema mimi namtanguliza Mungu, naamini haya ninayoyafanya sio mimi bali ni Mungu ananituma. Kwa hiyo tukiwa tunapambana na hizi challenge, lazima tujiwekee determination, tujiambie lazima. Kama unaanzisha biashara, sema lazima hii biashara iwe ya mfano. Ukiweza kufanya hivyo, lazima utafanikiwa. Hakuna biashara ndogo, hakuna jambo dogo.
Benki ya CRDB imekuwa ikiadhimisha hii siku ya mwanamke duniani kila mwaka, na mwaka huu tunasema kauli mbiu ni choose to challenge. Wanawake wa choose to challenge, wawe challenged na waweze kuchallenge status quo. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa leo, na kwa upande wa CRDB kuna move mbalimbali za kuhakikisha kwamba mwanamke anakuwa naye kinara katika nafasi mbalimbali ndani ya CRDB za kiuongozi, na ndio maana unaona hata hapa tuna mameneja watano, wawili tayari ni wanawake. Kwa hiyo ni zaidi ya 40%, ni zaidi ya 40%. Lakini vile vile ukiangalia hata huko mbele tuna viongozi mbalimbali ambao ni wanawake. Lakini ndugu mgeni rasmi, nikwambie kuna move ambayo inafanywa na benki ya CRDB ya kuendeleza mwanamke. Kuna kitu kinaitwa She Initiative ambayo ni kwamba wanawake wanakaa kwenye hizo platform mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kwa ajili ya kujadili na kuendelea kuendelezana Ili kusudi kuweza kuwa viongozi wakubwa kama wewe ulivyo. Kauli mbiu kama nilivyotangulia kusema ni choose to challenge. Kwa hiyo wanawake wanatakiwa waendelee kujichallenge, lakini vile vile waendelee kuchallenge mambo mbalimbali. Lakini pia tunajivunia, ukiangalia kwa mfano hata kwenye taifa kuna viongozi mbalimbali wakubwa wanawake. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaamini kwamba hata CRDB, na bahati nzuri wale ambao ni viongozi wanafanya vizuri sana sana sana. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza mwanamke, mnaweza, si ndio? Wanawake? Yes. Kwa hiyo mimi nafikiri nina imani kwamba kuna siku tutakuja tukicheza vibaya tunaweza tukashangaa mpaka ratio imezidi sasa. Kwa hiyo lakini kila la heri na tuwatakie mafanikio mema katika siku hii ya leo, na muitumie kweli kujichallenge ni kitu gani ambacho hamjakifanya ili kusudi mkifanye muweze kuweza zaidi.
Maryprisca Mahundi, tunakushukuru sana kwa namna ya kipekee kukubali kuwa pamoja nasi. Tunajua una majukumu mengi sana, lakini kwa kutupenda ukaona uweze kuwahi kuja kufurahi pamoja nasi tukiwa tunasherekea siku ya mwanamke duniani. Kama ambavyo umetuona hapa, benki yetu ya CRDB inatoa kipaumbele sana katika kumwezesha mwanamke. Tunakushukuru sana kwa maneno mazuri uliyotupa ya kutia moyo sisi kama wanawake tuweze kujiamini na tuweze kufanikiwa zaidi. Binafsi umekuwa mfano mzuri kwetu, tunakupa moyo na tunakuombea ili uweze kufanya vizuri zaidi na uweze kupata cheo kikubwa zaidi. Tuko na wewe katika